Nimesikia sikia story, sina uhakika.
Yeah. Ndio.
Nasikia Mbosso Usafini kaondoka pale. Wewe umesikia hiyo taarifa?
Mimi nimesikia na nimeona kabisa. Yaani siwezi kulipinga kusema nimesikia. Nilishawahi kuulizwa hilo before, sijapata hiyo confirm ya mwenyewe tajiri boss. Kwa hiyo nilikuwa sitaki kulijibu hilo swali, lakini sasa hizi nimesikia, nimeona kabisa mwenyewe kathibitisha tajiri yake.
So umeshapata. Sasa unamwambia nini ndugu yako? Nyinyi najua mnawasiliana bado ni ndugu sana.
Mimi namuombea tu mazuri, namuombea aongeze juhudi kwa sababu nilichokiona na nilichokisia kwamba katoka kwa amani kabisa. Kwa hiyo nikapewa bless zote na tajiri yake. Naamini atafanya vizuri. Unajua kutoka kwa mtu ambaye amekusupport kutoa chini mpaka sehemu nzuri, afu kitoka kwa sio jambo dogo, afu kitoka kwa kidogo migogoro hiyo inaletaga shida.
Sio jambo dogo.
Hata kama bosi akupi, yani akununii, akumind, lakini tu kuna kuwaga na vitu haviko sawa kabisa. Kwa hiyo kuna vitu vinaku yes, kitu kama hicho.
Mionzi na kwa ile inakuwa nini? Nakuelewa, nakuelewa.
Kwa hiyo mimi namuombea mema zaidi kwa sababu Mbosso ni mtu ana talent kubwa sana.
Simu hazijaita Usafini?
Ah, no, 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 no.
Hawajakupigia?
Mimi sijawahi kupigiwa simu Morogoro.
Nataka nifahamu kitu kimoja. Umezungumza hapa kuhusiana na issue ya kundi, ulitoka kwenye kundi na ukawa unatoa back to back unafanya vizuri, of which ni jambo la heri. Na nakumbuka wakati tu umetoka kwenye kundi umeachia Siachani, I mean umeachia Libebe, Siachani Nawe na Kibenteni.
Ngoma nyingi sana. Yaani mimi nimeachia ngoma nyingi sana. Nilibebe, Skinai, Kibente.
Nazungumzia hizo tatu za moto mwanzo ambazo mimi na yeye ndo nikuchukua hapo tukazunguka tour ya kanda ya ziwa karibu mikoa 8.
Hizo ambazo za moto hizo.
Hizo tu tatu.
Alafu jamaa kanipigisha sana chakato chaka.
Unanielewa bwana? Wakati mmetoka Yamoto Band, Mkubwa Fella kuna hapa katikati kama mwaka jana mwaka juzi alikuja na new Yamoto Band. Na nafikiri hao vijana unawajua. Ulidhani kama wangeweza kufanya vizuri kama ambavyo nyinyi mlivyokuwa Yamoto Band mlifanya vizuri, lakini sasa hivi siwasikii tena. Wafikiri wamekuwa mawapi ambapo nyie mnaona kabisa tungekuwa sisi hapa tulikuwa tunapenya hivi?
Sasa
Ama ushauri tu, kama ushauri kama brother, unajua umeishi pale muda mrefu na unayajua mengi ambayo yalikuwa yakiendelea.
yeah. Na mimi Benga kauliza hapa kwamba tungekuwa sisi tungefanyaje, yani tunakwama wapi? Sisi hatujawahi kukwama. Sisi toka tulianza kundi letu lilifanya vizuri mpaka linavunjika la moto.
Nyinyi mlikwamishwa.
Yeah, sisi yani nafikiri michakato tu fulani haijakuwa sawa tukaamua.
Yeah. Sema tu kakangu ukweli, miaka ishapita eh?
Umeona? Hiyo sentensi aliona, italeta tatizo hii.
Hamna, unajua hata ukisema kwamba tulikwamisha, tulikwamishwa. Bado mimi naona iko sawa kwa sababu sisi tulidiscuss wenyewe tukaamua si kundi letu halijavunjwa na mtu, tulivunja sisi. Kutokana na sisi tulikaa tukaona na management tunayofanya nayo kazi kwa sasa tulipofika tunatosha, tunaona hiki hakitufai, hiki hakitufai, kwa hiyo tunataka tufanye kazi wenyewe tujitegemee. Na lengo ilikuwa tufanye bendi kama bendi wenyewe tukiwa nje. Yaani nje ya management tufanye wenyewe. Lakini pia tulipofika nje wenyewe tukawa tena hatuko sawa, mambo yanakuwa mengi, kila mmoja anataka atoe ngoma mwenyewe, kila mmoja hivi na hivi. Kwa hiyo tukaona hapa tunakoelekea tutatengeneza vita kubwa sana. Kwa hiyo cha kufanya tukubaliane tu, kila mmoja afanye mwenyewe, survive mwenyewe, atoe ngoma mwenyewe, aishi mwenyewe anavyoweza. Atapofika huko tutakuwa tunasapotiana tu kwenye ushauri na
Hivi kwa mfano ukakutana na stories zinasema Beka Flavour saizi kama kapotea yani ngoma akitoa haziendi sana kama ilivyokuwa zamani, yani alikuwa akiachia sijui Libebe, sijui hatuachani, sijui yani mangoma yanaondoka. Sasa hivi ji, unamjibu nini huyu mtu?
Kwa mtazamo wake atakuwa yuko sawa kwa sababu kila binadamu ana mtazamo wake kwa sisi wanamuziki. Kwa hiyo akisema kwamba kapotea sio kama zamani sawa, na of course mimi siku sitoi ngoma kama zamani. Zamani nilikuwa natoaga back to back sana. Lakini hapa katikati kidogo nimekuwa nikitoa ngoma inakaa miezi 4 5 natoa ngoma. Na ndo nafikiri ni utaratibu ambao nimejiwekea saizi, lakini pia nimekuwa kinaona vitu vingi sifanyi mwenyewe. Mimi na studio na Flavor Music na wasanii wengine pia. Nadhani siku sio nyingi pia tutaleta wasanii wengine hapa kutoka Flavor. Kwa hiyo siwezi tu kutoa ngoma kama zamani nilivyokuwa natoa. Tunakuwa na mambo yanabadilika, afu siku hizi muziki umekuwa na vipengele sana. Kwa hiyo lazima ujipange kidogo unapotoa ngoma. Ni bora kutoa ngoma moja ukakaa kimya watu wasikusikia, lakini ukitoa tena mashine kuliko kutoa ngoma kila siku na haziendi kama hivyo wanavyosema yake. Sasa wataongea mara nne yake hivyo walivyoongea.
Ilitokea nini ama ulifanya nini ukagundua hilo unaolisema kwamba muziki sasa hivi uko hivi, lazima nitoe ngoma moja, sitoi kwanza nyingi sana na vijana? Nini kilitokea ama ilikuwaje ukagundua hilo? Kwa sababu kuna wakati ulikuwa ufanyi hivyo, ulikuwa unaachia vyuma tu, weka tu weka.
Nilipoanza nilikuwa ilinibidi nifanye vile kwa sababu nilipoanza, unajua mimi sijaanza muziki mwenyewe, yani sikuanza nimeingia tu kwenye muziki basi nikaanza mwenyewe kama solo artist. Mimi nilitoka kwenye kundi ambalo lilikuwa nafanya vizuri sana. Kwa hiyo kila kitu tulikuwa tunafanyiwa. Sasa ilivyovunjika tukaanza kusimama wenyewe, ilibidi sasa nianze na speed hiyo ili kuaminisha watu. Ningekuwa natoa ngoma moja na kausha watu wasingeniamini na singefika huko nilipofika. Kwa hiyo ilibidi nitoe back to back ili waamini kwamba kumbe unaweza kufanya mwenyewe hata bila.
Hiyo umesema una wasanii sita.
No, na wasanii wawili na Moledi mmoja tushachia ngoma yake, nilifanya naye mimi audio na video kabisa, na ngoma nyingine ya pili inatoka soon, nafikiri iko audio na video, na ngoma zingine ziko studio nyingi, lakini tuna mwingine Bongoya huyu hapa nimekuja naye, naye ana ngoma za kutosha ziko mule ndani zinatulia.
Wote kutoka Ifakara?
Lakini Ano, hawa ni kutoka hapa Dar es Salaam, tulijuana hapa hapa katika haso zetu, ana wajua kitambo toka niko mkubwa na wanawe toka hivyo na hivyo. Kwa hiyo waliposikia na studio na maproducer wazuri wakanitafuta, na mimi najua talent zao. Ukiona hivyo unajua wamesha hustle sana, wameshindwa kwa sababu sehemu nyingi za kwenda jua, lakini sio rahisi. Kwa hiyo mimi kwa sababu naamini talent zao nimewachukua niko nao, lakini sasa inabidi nirudi nilipotoka. Yani Ifakara nikotoka kumenelea, nitaenda kuchukua sana. Of course sasa tuna blaza mwingine ambaye ananisupport mimi, hahitaji mpunga, lakini yeye anapenda anachofanya, anaitwa Blaza Mapunda, anatokea huko Kilombero. Na nimempa hii project, nataka kuwafuata wasanii wa Ifakara ambao wana talent, niwachukue waje warekodi, ambao changamoto yao ni kulipa hela studio, kulipa video na vitu vingine. Kasema atanisupport. Kwa hiyo after Ramadhani nafikiri tutaanza mchakato, tutaenda. Na tutaenda kuwachukua, tutawaleta hapa mjini. Lengo waonekane na watu wengine wakiona hivi vichwa tunaanza kufanya na biashara na wapa. Mimi sio kama nawasainisha nataka hela kutoka kwao, no. Nataka niwaonyeshe watu waone.
Kwa hiyo mchongo ni kutoka Ifakara.
Yaani mchongo kutoka Kilombero yani. Kwa saizi lazima nirudi nyumbani.